Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Tanzania, ikumbukwe kwamba mbunge Abdalla Mtolea aliyekuwa wa chama cha CUF alijiuzulu kunako mwezi Novemba tarehe 15 na kisha kutangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akiwa pale bungeni mjini Dodoma. Baadaye tukawa tunasikilizia mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwenye kikao chake cha halmashauri kuu kikapitisha jina la Abdalla Mtolea kuwania ubunge katika jimbo la Temeke. Kadhalika akachukua fomu na baadaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikamtangaza kuwa ameshinda bila kupingwa katika jimbo lile la Temeke, na hivyo tayari ni mbunge wa kuchaguliwa na mwisho wa siku anasubiri kula kiapo ili aweze kuwatumikia vizuri wananchi. Lakini kikubwa ninachotaka nikufahamishe sasa hivi ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni wazi kwamba kimeendelea na msimamo wake wa kutoshiriki chaguzi mbalimbali za marudio hapa nchini kwa kile walichodai kutofanyika haki pamoja na kuminywa kwa demokrasia, na ndio maana leo hii ninavyozungumza na wewe Abdalla Mtolea ameshinda bila kupingwa katika jimbo lile la Temeke. Kwa hivyo vinginevyo kungekuwa na uchaguzi ambao ungetumia zaidi ya bilioni 70, niseme kama ilivyo kawaida wanavyosema wanasiasa, bilioni 70 hutumika kwa ajili ya chaguzi mbalimbali katika jimbo moja, na tungekuwa tunasikilizia basi tarehe ya kampeni ianze na mwisho wa siku ndo tuingie kwenye uchaguzi na mambo mengine. Lakini sasa hivi tunazungumza habari nyingine ya kwamba tayari Abdalla Mtolea ni mbunge wa kuchaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mwisho wa siku anasubiri kula kiapo. CHADEMA wamegoma kuendelea kushiriki, lakini kuna taarifa kwamba wale wengine wa vyama vingine waliotaka kugombea wamekosa sifa. Msimamo huu wa CHADEMA umeidhinishwa kwenye chaguzi mbalimbali za marudio za hivi karibuni, ikiwemo uchaguzi wa jimbo la Singida Kaskazini ambako alijiuzulu mwanachama wao Lazaro Nyalandu. Chaguzi nyingine ambazo CHADEMA ilitangaza kutoshiriki ni majimbo ya Ukerewe, Serengeti, Babati mjini, Simanjiro, Liwale ambako kwa sasa pia wametangaza kushiriki tena uchaguzi wa marudio wa jimbo la Temeke, na ndio maana Abdalla Mtolea amepita. Dar es Salaam, akizungumza huyu mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema amebainisha kwamba msimamo wao ni ule ule na haujabadilika. Msimamo wetu haujabadilika na tulishatangaza kutoshiriki uchaguzi mdogo wa tume kwa sababu tume ya uchaguzi haikutendea haki, lakini leo tuna kikao ili kujua kwa mtu ambaye atashiriki uchaguzi huo tumchukulie hatua gani, anasema John Mnyika. Ilikumbukwe kwamba Disemba 18 kupitia katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, Chama cha Mapinduzi CCM kilipitisha jina la Abdalla Mtolea kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Temeke, na jana yake Disemba 19 mgombea huyo alichukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo hilo, na pia Disemba 20 ndio mwisho wa kurejesha fomu, na tayari ameshatangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Temeke kwa kupita bila kupingwa. Na kwa mujibu wa utaratibu basi kwenye kifungu kile cha 45 ibara ya pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa na kile cha 44 cha sheria ya taifa ya uchaguzi vinasema endapo mgombea aliyeteuliwa katika uchaguzi ni mmoja tu, mgombea huyo atahesabika amechaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwa mbunge, diwani na kadhalika. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo ninayo bwana. Naomba nikuunganishie na taarifa hii pia nyingine ya mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party. Wengi mnafahamu mzee wetu huyu mpendwa, anaitwa pia ni mwenyekiti wa bodi ya parole taifa, anaitwa Agustino Mrema. Amekuwa mbunge wa Vunjo pale anakokamata James Mbatia sasa hivi kwa muda kidogo. Yeye amesema kwamba hawezi kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli kwa kumfuata ndani ya chama chake, bali atafanya hivyo akiwa mpinzani. Mrema anatoa kauli hiyo wakati akizungumza ambako anaeleza kwamba nikitaka kupata anasema sina sababu ya kurejea CCM na ningetaka kurudi CCM, hakuna wa kunizuia, ila narudi kufanya nini? Kwa sababu rais aliniona nikiwa TLP, nirejee CCM kutafuta nini kama kazi nimepata na nawatumikia Watanzania. Kuhusu kumuunga mkono rais, mimi nilimuunga mkono akiwa hajachaguliwa, licha ya wenzangu wa upinzani waliokuwa wamenitenga. Kwa hiyo sirudi CCM kwa sababu rais wangu hajaniambia nirudi CCM, anaongeza Mrema. Siamini kumfuata rais CCM ndio kumuunga mkono.
Mbona mimi niko TLP na namuunga mkono na mpenda, nitaendelea kuambia Watanzania wamchague Mrema. Anazidi kufunguka. Mrema alishawahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya ndani ya nchi akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambaye alijibebesha umaarufu kwa utendaji kazi, lakini pia alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Vunjo ambako mwaka 2015 kiongozi huyo alianguliwa na mbunge wa sasa kutoka chama cha NCCR Mageuzi aitwaye James Mbatia. Bwana, ndiyo habari hiyo kisiasa. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Hii itakusaidia kupata habari kede kede moto moto kama hizi na nyinginezo kubwa zaidi ya hizi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.